Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale imesema maeneo ya makumbusho ya mambo ya kale visiwani Zanzibar bado haijafanya stahiki kwa kupewa kipaumbele ili kuongeza thamani ya kuendelea kuwa ni vivutio vya aina yake kwa wenyeji na wageni wanaotembelea visiwani Zanzibar. Ni utajiri mkubwa katika visiwa vya Zanzibar ambavyo vinaweza kuwafanya watalii kukaa kwa muda mrefu katika visiwa hivi ni uwepo wa maeneo mengi ya kihistoria na mambo ya kale, ukiondosha fukwe za bahari zilizopo hapa. Utajiri huu bado haujafanyiwa stahiki yake kwa kutotiliwa maanani sana, maana kutofahamu umuhimu wake, hali ambayo idara ya makumbusho na mambo ya kale ikaona ni muhimu kufanya ziara kwa dhana ya utalii wa ndani kwa makundi mbalimbali katika jamii, wakiamini italeta tija kwa wananchi kudhuru maeneo haya kwa kuanza na wanahabari.
Sisi kama idara tunasimamia na kuendeleza, na wao wajifunze kupitia historia hiyo, kwa sababu ni sehemu ya historia. Historia bila jamii kuijua haitakuwa historia. Kwa maana tukaamua sasa zamu hii ni kutafuta waandishi wa habari kwa malengo mawili. Lengo moja, wao wajifunze historia yetu, lakini la pili, kwa sababu wao ndo wadau wakubwa wa kutangaza na kuambia jamii nini kinaendelea katika maeneo ya kihistoria.
Wanahabari hawa wanategemewa kuihamasisha jamii baada ya wao kuelewa umuhimu huu, wakiamini watasaidia kutangaza utalii na kuibua vivutio vipya na kuimarisha vile vya zamani. Na hapa ni katika eneo la pango la kihistoria la Kumbi katika mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini, eneo la Jambiani, pango ambalo takriban miaka 30,000 wameishi watu kabla ya uzao wa Nabii Isa kwa mujibu wa tafiti na ikolojia kwa mabaki yaliyokutikana hapa.
30,000 years ago mwanadamu wa kale aliishi katika mapango haya. Kwa mfano ilikuwemo hili pango la Kumbi, Machaga, mengine Dirty Cave kule Bambi, hata Mwanampambe. Ni mapango ambayo yaliyokaliwa katika zama za kale, hasa zama za mwisho miaka 30 nyuma iliyopita na zaidi.
Lilikuwa lina urefu wa mita 40 kutoka ardhini mpaka kufikia kwenye hilo jiwe la hapo juu. Lakini kwa bahati, kutokana na kwamba miaka inakwenda, imekuwa hili pango sasa hivi limebakia kama mita 9 kwa kukisia.
Licha ya misitu na miti mikubwa kulifunika pango hili, ila wanahabari hawa wamefika kwa kupenya penya kila chochoro ya pango hili lenye maji na wananchi hutumia kama sehemu ya kuomba mahitaji kwa Mola wao.
Mtu anakuja pale ana ukosefu wa, ana maradhi fulani amemkabili, halafu kwa mfano anataka kubadilisha kizazi, kama amezaa watoto wanaume sana, sasa anataka kupata kizazi cha kike au hajapata kizazi, anakuja, kunakuwa kuna mtaalamu maalum pale anakuwepo, anazungumza naye, halafu yeye kuna dua anakuwa anamuombea, halafu kazi inakuwa imemalizika.
Bila shaka kuna kitu wamejifunza wanahabari hawa, kama hapa wanavyoeleza.
Kupitia safari yangu hii, mimi kama mwandishi nitaweza kuandika habari, kuhabarisha jamii ili ielewe historia ya hapa Zanzibar kupitia makumbusho yetu na sehemu nyingine.
Inanipa fursa ya kutoka kuandaa taarifa au mahojiano ya kisiasa pekee. Kwa sasa naenda sasa kuandaa taarifa kuhusiana na mambo ya kihistoria na mambo ya kale ambayo yapo, na nahamasisha watu waje watembee waone.
Ziara hii imeanza katika makumbusho ya Mnazi Mmoja na kufika katika kumbusho la Hamamni, kisha kuelekea Jambiani katika pango la Kumbi na kumalizia ziara yao katika mji mkuu wa kwanza Unguja ulioko maeneo ya Unguja Ukuu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari.